Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha ninyi nyote katika kipindi hiki cha kujifunza Biblia katika siku hii ya leo, na ningependa tuongozwe na neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 5 hadi ule wa 8, lakini pia nitasoma Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3. Na masomo haya bado ni maendeleo au ni mwendelezo wa masomo yetu yale juu ya maombi. Na sasa siku hii tunaingia siku ya tatu tunapojifunza juu ya maombi kwa kichwa kinachosema majibu ya maombi yetu. Majibu ya maombi yetu. Tutaanza kusoma ile Injili ya Mathayo mlango wa 6 mstari wa 5 mpaka ule wa 8, na kisha tutaweza kusoma kitabu kile cha Yakobo mlango wa 4 mstari ule wa 3. Basi kutoka Injili ile ya Mathayo neno linasema hivi: Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Nitasoma kutoka kule kwenye waraka wa Yakobo mlango wa 4. Nitaunganisha masomo haya katika kuzungumza kwangu, mlango ule wa 4 mstari ule wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ndugu zangu, tunapoingia katika mwendelezo huu wa somo la maombi, jambo la kwanza tukumbuke kwamba tumeingia katika kipindi cha kuomba, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa baraka ile na wale ambao tumeendelea kuwasogeza mbele za Bwana kwa njia ya maombi. Kazi yetu sisi katika Patmo ni moja kati ya miguu ile mitatu ni kuomba. Kwa hiyo tunapoingia kwa undani kuangalia juu ya kuomba, tunafanya sawa, kwa sababu ni moja kati ya wito na utume wetu. Lakini jambo la pili nikumbushe tena kwamba ni lile la faraja, na bila shaka kwa neema ya Mungu tutakapomaliza sehemu hii ya maombi tutaingia katika kuangalia mambo yale ya faraja katika Biblia. Lakini la tatu ni neno la Mungu lenyewe, ambalo ndilo hilo tunalosema kwamba ni msingi wa mambo yote, na ndilo hilo ambalo tunajifunza. Lakini pia tutapata nafasi pale siku za mbele kuingia kwa undani kuzungumza juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo huduma yetu imekaa kwa jinsi hiyo, na sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupa nafasi ya kuweza kuyazungumza mambo haya kwa undani na kuendelea kujifunza, na zaidi sana kuweza kuingia katika wito au utume ule na huduma ile ya kuweza kuombea. Idadi ya wanao ingia kwenye kuombewa ni kubwa, na bila shaka wengi wenu mnanisikiliza hata huko mliko. Lakini ni vema sana basi tunapoingia na kuendelea kuomba kufuatilia masomo haya yanayohusiana na maombi kwa karibu zaidi. Na baada ya kipindi hiki cha leo, Mpaka leo jioni, na hii nayo somo hili la leo litaweza kuwekwa kwenye YouTube ili wale ambao hawakufanikiwa kwa sababu mbalimbali kutusikiliza waweze kulisikia kutoka kule. Kwa hiyo mtembelee huko na kuweza kufuatilia masomo haya. Ukiyafuatilia tangu lile la kwanza, lile la pili na leo la tatu na mengine yatakayofuata, basi utapata mtiririko mzuri wa jinsi ambavyo masomo haya yanaweza kutusaidia katika safari yetu ya maombi, na ni njia hii ambayo sisi ndio tunayoifuata kwa uelewa huu. Ndio maana tunaona kwamba huduma hii ya maombi ni muhimu sana. Hapo awali tumejifunza juu ya aina za maombi. Tunakumbushana kwamba pale tulizungumza juu ya maombi au sala kwa ujumla, lakini tukajifunza juu ya dua, tukajifunza juu ya maombezi, lakini vile vile tukazungumza juu ya shukrani. Katika yale manne tukasema tunaweza tukatumia kitangulizo kile cha sala katika yale mengine matatu: sala ya dua, sala ya maombezi na sala ya shukrani. Tulipomaliza kuangalia na mikazo iliyokuwepo na kila maana ya mojawapo, sasa kuna watu wanazungumza juu ya aina mbalimbali za maombi, lakini hizi ndio yenyewe nguzo kubwa ambazo tunakutana nazo katika namna yetu ya kuomba. Hivyo vingine vinaweza vikawa vipengele chini ya hayo ambayo tumeyagusia. Kwa hiyo wengine wanaozungumza aina nyinginezo, unaweza ukachukua hizo ukaziweka chini ya mojawapo katika hayo, na hili linakurahisishia kuelewa kwamba ni aina gani ya maombi ambayo unashughulika nayo. Tulipomaliza pale, tulitazama juu ya maombi katika maisha na huduma ya Yesu, na pale tukachukua mikazo mikubwa sana, tukaweza kuona jinsi ambavyo maombi yalikuwa katikati ya maisha na huduma ya Bwana Yesu. Ndio iliyokuwa kama mashine yake inayomsukuma na kumtia nguvu. Na tangu mwanzo kabisa wa huduma yake, tukaangalia tangu alivyokwenda kule nyikani kwa muda wa siku 40. Kwa hivyo vyote zilikuwa ni safari za kuingia katika kufunga na kuomba, na nguvu ile ilikuwa kubwa sana, na ndio iliyomsukuma katika huduma yote nzima. Na kila wakati alipotaka kupata nguvu mpya, alikwenda mlimani au mahali pengine alipojitenga na kuweza kuingia katika maombi, anapata nguvu mpya, anaendelea. Hata katika kipindi cha mateso aliomba sana. Kila alipoona kwamba nguvu zinapungua, aliendelea kujitia nguvu kwa njia ya maombi. Na pale tunaona Baba, Baba, Baba akiomba kwa Baba, ikiwa zimeongezeka katika sehemu ile. Kwa hiyo tulipata picha hiyo, na kwamba Bwana mwenyewe kwa jinsi alivyofanya alitaka kutuachia kielelezo kwamba pamoja na mambo mengine mengi tunayoyafanya, ikiwa ni katika kuhudumu kwetu katika diakonia, basi lazima twende kwa njia ya maombi. Ikiwa ni katika kuhubiri kwetu, lazima twende kwa njia ya maombi. Chochote tunachokifanya, kama Paulo anavyotufundisha, ombeni bila kukoma. Kwa hiyo maombi yanakuwa ni sehemu muhimu sana katika huduma yote nzima. Sasa siku hii ya leo ningependa tujifunze, na ninaweka utangulizi tu kwa sababu katika Jumapili tatu, katika Jumatatu zinazofuata tutaendelea kuangalia somo hili mpaka tuweze kumaliza juu ya maombi. Kama nilivyosema, tunaanza safari ya kuangalia majibu ya maombi yetu. Lakini unapoangalia majibu ya maombi lazima pia uangalie ni nini vinavyoweza kuwa msingi wa kupata majibu yale. Na leo hivi basi, katika kufikiri hivyo, nitapenda tukajifunze juu ya matarajio yetu katika kuomba. Lakini ninapofundisha hilo, ningependa zaidi tuanze kabisa katika kuangalia maana yenyewe nzima ya maombi kulingana na Biblia, na zaidi sana kuangalia katika Agano Jipya. Ni nini maana ya maombi? Ni kwa jinsi gani tunaomba? Kuelewa maana ya maombi kunasaidia sana kujua tunachoomba.
Inawezekana tuna watu wengi sana ambao wanaomba kwa sababu tu neno hilo tunakutana nalo kila mahali tangu tuzaliwe, tunakuwa tunafundishwa kuomba wakati wa chakula, kulala na mambo hayo. Lakini sasa tufike mahali tusiwe tunakunywa maziwa, tuwe tunapata na chakula hiki kigumu, kuelewa kwa undani maana hasa ya maombi na kujua maana ya maombi kunatusaidia. Ukichukua na yale ambayo tumetangulia kuzungumza, unakwenda kwa maombi, kwa hiyo kwa kujua kwamba unafanya nini. Kwa hiyo tunafanya hili ili kuweza kuleta uelewa, lakini vile vile ili kuweza kujikinga. Wakati mwingine tunadhani ni vitu tu, mtu akiomba kesho kapata kile kile alivyokiomba. Kwa hiyo safari hii itatusaidia kuelewa kwamba katika kuomba tunakutarajia pia yale ambayo tunayaomba, lakini kuna kupokea kama Bwana pia anavyopenda, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo tunafundishana njia pia ya kutarajia na njia ya kuvumilia katika kungoja. Lakini katika kufanya hayo ni lazima tuanze na hili la kuelewa maana ya kuomba. Ndugu zangu, neno kuomba katika Agano Jipya linatumiwa kwa kutumia maneno 9 tofauti ambayo katika lugha ya Kiswahili na hata Kiingereza vinachanganya kidogo. Kwa hiyo inabidi mtu unaporudi katika lugha ya asili ya Agano Jipya ile ya Kiyunani, ndipo unaweza ukaona kwa wazi kabisa aina au tuseme kwamba maana hizi, jinsi hizi 9 tofauti za kuomba. Zile aina 9 tutakuja na moja baada ya nyingine. Tutakapomaliza utangulizi huo tutaanza kuingia katika moja na nyingine kufuata na nyingine kufuata, hivyo mpaka tumalize zote. Na hizi jinsi 9 niziite jinsi 9 za kuomba au maana hiyo ya maombi kwa jinsi hiyo ni muhimu sana, na zinawekwa ili kuweza basi hata sisi kujipima wakati tunapoomba. Katika lugha ile ya asili ya Agano Jipya, kila moja katika maneno hayo linaonyesha ni kwa jinsi gani muombaji anajihudhurisha mbele za Mungu na aina ya maneno anayoweza kuyatumia na matarajio anayoyaweka katika kuomba. Kwa hiyo tutakavyokuwa tunaendelea kufafanua jambo hili litaweza kueleweka zaidi. Lakini ni muhimu sana sana kuelewa kwamba neno hilo, tuna maneno 9 tofauti yanayoeleza maana ya kuomba katika Agano Jipya. Na sio kwamba ni kuangalia jinsi tu ya kuomba, lakini yana uhai, kusema kweli yana uhai mkubwa sana ambao ni muhimu sana, na huo pia tuweze kuzungumzia wenyewe hata katika sehemu hii ambayo ni sehemu ya kwanza. Kila tumizi basi linakwenda ndani kwa kina sana na kutupa maana ya namna yake, ikionyeshwa jinsi muombaji anavyojisogeza mbele za Mungu. Kila aina katika hizo na kila tumizi katika yale 9 linaonyesha si kwa maneno tu, lakini linagusa hata namna ya yule muombaji anavyojihudhurisha. Kwa hiyo si kwa maneno tu, lakini ni kwa jinsi pia ambavyo tunajihudhurisha mbele za Mungu tunapoingia katika maombi yale. Niseme kidogo juu ya mstari wetu ule katika Mathayo. Kuna mambo pale tutaendelea kuyarudia na kuyarudia, lakini yametoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu mwenyewe. Na hapa ndipo ninapotaka kuleta mfano mmojawapo ambao ni wa haya ambayo nazungumza kwamba tunapojihudhurisha mbele ya Mungu kuomba, si maneno matupu tu, lakini inachukua hata namna sisi wenyewe, hisia zetu, utu wetu wote, nguvu zetu, yani ni utu mzima unajihudhurisha mbele za Mungu. Na hivyo inavyofanyika hivyo ndivyo inaweza kuonyesha ni kwa jinsi gani tunamuomba Mungu na ni aina gani ya kumwomba Mungu tunakokwenda nako.
Bwana Yesu kwa maneno machache wakati anaanza kuwafundisha hawa wanafunzi wake akasema kwa mfano, msiwe kama wanafiki. Katika kuomba hakuna unafiki kulingana na Bwana Yesu. Sasa ni namna ya yule anayeomba anavyotakiwa kuwa, na ndio maana yangu hapa ninapozungumza kwamba katika hizi aina tisa sio kwamba tunazungumzia tu maneno, lakini kuna personalities ambazo unabebwa nazo, na si kwamba unazitengeneza tu, lakini katika kule kuomba zinakuja tu zenyewe, kwa sababu si wewe unayejipa nguvu za kuomba, na Bwana Yesu ndilo hilo ambalo analizungumza, bali ni Mungu anayekupa kibali cha kujihudhurisha mbele zake. Na katika kufanya vile basi lazima kuna namna ambavyo hata mwili wako, zile body language zitaweza kutoa mwitikio fulani. Na Bwana Yesu anasema msiwe kama manafiki. Unaweza ukaomba lakini kwa kweli huombi. Unaweza ukaomba kumbe unaigiza kuomba ili watu waone kwamba unaomba. Na ndio hizo hayo maombi ambayo Bwana Yesu anasema ni maombi ya kinafiki. Wanapenda kusali wakiwa wamesimama katika masinagogi. Tuna watu wako hivyo, aonekane, na hata sauti anabadilisha, hata sauti anabadilisha kabisa, anaigiza kabisa. Wanasimama katika pembe za njia, na hata maneno yanabadilika. Anapoomba ugali kwa mama, matamshi yanakuwa tofauti na anapokwenda katika maombi hayo anabadilika kabisa. Wanafiki katika kuomba. Na tunaweza tukawepo wengi sana, lakini watu wa namna hiyo Bwana Yesu anasema hao ole wao, kwa sababu wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hiyo ni namna mojawapo ambayo tutazungumzia katika maneno haya tisa ambayo tutakuja kuiangalia kwa undani. Yanatuonyesha na kupima, je, ni wanafiki katika kuomba mathalan, au kwa nani tuko namna gani? Lakini jambo ambalo Bwana Yesu anasema kwa mfano, anasema wewe unapoomba, kwa sababu huombi kwa mtu wala hutaki kuonekana, hufanyi maonyesho, hufanyi maonyesho. Unakwenda mbele za yule ambaye hakuna tena zaidi yake. Rufaa yako unaoipeleka kwa maombi mbele za Mungu hakuna tena, ikifeli hapo basi imefeli. Kwa hiyo usipotumia nafasi ile vizuri ukaenda kwa unafiki, utakuwa umepoteza fursa nzuri. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, bali wewe usalipoingia katika chumba chako cha ndani na ukiisha kufunga mlango wako. Sasa anakuja na jambo la pili. Husali ili Stephen akuone au John au Mary au yeyote yule. Hatujionyeshi kwa watu au mchungaji au askofu au yeyote kwamba akuone. Hatumpendezi mtu. Bwana Yesu anasema usali mbele za Baba yako aliye sirini. Sasa hapo unaweza ukaelewa kwamba ni kwa jinsi gani unaweza ukasali mbele za Baba aliye sirini. Na huyo Baba ndiye Baba kama nilivyozungumza aliye juu ya wote. Ni kwamba yani hayo huko kwingine kote ulikopita vimeshindikana, umekwenda mahakamani vimefeli, polisi wamekuonea na kila kitu kimefanyika, umejaa machozi. Sasa unakwenda kwa Baba aliye sirini ambaye ndiko unakopeleka shtaka lako. Utakwenda kwendaje? Ndio hapo ambapo Bwana Yesu anajaribu kuwakumbusha mitume. Kwa hiyo kuna ule unafiki, lakini kuna utambuzi katika kule kumwendea tunayemwomba kwamba tunakwenda mbele za Baba, hatufanyi maonyesho kwa mtu yoyote. Hii ni mifano ambayo inatupa picha ya kujua kwamba tunapoomba tunakwenda kwa namna gani, na yale maneno tisa anayoyazungumza mpaka tutakapokuja kuyamaliza yatakuwa yametusaidia kutuweka sawa, si katika haya tu ambayo Bwana Yesu amezungumza, lakini na mengine mengi, kujua kwamba tunapoomba hasa ni kwa namna gani, ni nguvu gani inayotuvuta, ni nguvu gani inayotuvuta, na ni kwa mamlaka gani inayotupa kibali cha kuweza kwenda mbele za Baba huyo anaye sirini. Na tena Bwana Yesu anasema jambo lingine kubwa sana. Anasema hivi, mnaposali msipayuke payuke, msipayuke payuke Kama watu wa mataifa. Yaani kuomba sio kuropoka. Kuomba sio kuropoka, hapana. Unaweza ukaomba, ukapaza sauti, ukasema maneno mengi ili tukusifu au ili ujipatie sifa. Anasema kwamba hao watu wa namna wanavyofanya hivyo, watu wa mataifa, wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao mengi. Sio wingi wa maneno, sio wingi wa maneno, hapana. Kwa sababu unaweza hata ukakosa maneno lakini ukasikika. Kwa vyovyote kupayuka payuka kunaanza kwenye mawazo yanayoyumba yumba, lakini vile vile hata lugha inayotumika. Tunakwenda labda wakati mwingine na maneno ya kujipendeza na kupendeza watu, kwa hiyo tunapayuka payuka tukadhani kwamba ndio namna ya kusikika katika kuomba, kumbe sivyo. Bwana Yesu anaweka angalizo. Tutakapokwenda mbele katika kuangalia jinsi ya kuomba, tutazungumza na mengine pamoja na haya yataongezwa pale, na katika uchambuzi ule utatusaidia sana sana hata tutakapofikia hitimisho. Muombaji ni kama mtu ambaye yeye mwenyewe anapotea na kuacha roho yake iunganishwe na mahali patakatifu sana pa Mungu wetu wa mbinguni. Ni kama wewe unapotea, hupo wewe mwombaji, na unaacha roho yako iunganishwe na mahali pale Baba yetu wa mbinguni alipo, mahali pa mbinguni. Na anasema jambo la nne, hayo yote kila mnapoomba, na tutayakuta kwenye yale maneno 9. Sijaanza ndugu zangu hapa, najaribu kuwapa tu picha ya maangalizo jinsi gani tunapokwenda katika maombi tunatakiwa kuwa na yale maneno. Sasa yatatusaidia kuingia kwa undani. Nimechukua vifungu hivi ili viweze kutupa picha ya haya yanayozungumza. Anasema hivi: Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Kwa hiyo unaonaje unapokwenda mbele za mtu unamweleza mtu jambo ambalo tayari analijua. Sasa wewe unajifanya hulijui. Ndio maana ni muhimu sana kuwa wazi mbele za Mungu. Na huyu anayekwenda mbele za Baba lazima kwanza afahamu kwamba Baba anajua haya. Na unapojua kwamba huyu ninayemweleza anajua haya mambo ninayotaka kusema, unakuwa mwangalifu, si ndivyo? Unakuwa mwangalifu kuhakikisha kwamba maneno yako ni sahihi, hutii chumvi, hupayuki payuki. Na sasa unarudi unaangalia Bwana Yesu kwa nini amewaambia wafuasi wake wale kwamba basi waingie mahali pa ndani, mahali pa sirini. Kwa sababu mbele za Baba utazungumza mambo magumu sana ambayo bila shaka usingependa yasikike sokoni. Bila shaka usingependa yasikike kwa yeyote. Unamwambia Baba peke yake, peke yake, Mungu wetu peke yake. Huwezi kumwambia mtu mwingine. Na kwa sababu hiyo unajipanga vizuri. Mungu hadanganywi. Mungu hadanganywi. Na ndugu zangu, mahali hapa nilipokuwa ninapasoma nimepapigia mistari ya ajabu ajabu, kwa sababu huenda ikawa mara nyingi tunakwenda na maneno ambayo tunamwona Mungu labda ni kama Steven hivi, kwamba naweza kumwambia hili na hili nikamficha hajui. Tunakwenda kwa maombi na mambo nusu nusu, hatutaki kujifunua. Tunakwenda kwa maombi kwa kujitetea, tukikinga yale tuliyoyafanya na kuyahalalisha, tukidhani Mungu yeye hajui. Maneno haya anayosema Bwana Yesu ana maana sana. Hapa tunapata baadhi ya vitu vichache ambavyo baadaye tutaongeza sasa kwa maneno yale, kuona kwa nini wakati mwingine maombi yetu tunaomba tunaomba mpaka magoti yanasuguliwa kabisa, lakini hatupati kitu. Ni kwa sababu huenda ikawa tumekwenda mbele za Mungu kana kwamba tunakwenda mbele kwa mwanadamu, mbele ya mwanadamu mwenzetu, tukificha ficha mambo, tukikunja kunja mambo, tukidhani kwamba Mungu hajui. Bwana Yesu anatoa angalizo kubwa sana anaposema, mjue kwamba mnakwenda mbele za Baba ambaye anajua hayo myaombayo kabla ninyi hata hamjayatamka. Unajisikiaje unaposikia hiyo lugha? Ni lugha ngumu. Kwa hiyo mpaka hapo, kwa maneno hayo machache ambayo nimeweka kama kautangulizi, tunaweza tukajua tu tayari kwa nini maombi yetu yanapiga mwamba mara kwa mara.
Maombi yetu yanapiga mwamba mara kwa mara. Tumeyaomba kwa unafiki, tukijifanya kwamba hatuko au tunajua sana, tukijifanya si vitu halali, vitu vya unafiki si vitu halali. Na ndio maana hata Martin Luther akasema, jambo ukitaka kujua kulipima, ikiwa kweli una hakika nalo, lipime kwa maombi, vinginevyo linakuwa ni unafiki. Mungu hana unafiki. Ukienda kwa unafiki mbele za Mungu utapiga mwambani. Na kwa jinsi hiyo basi tunakwenda mbele za Mungu kwa jinsi tulivyo, kwa ukweli wote, si kwa ajili ya kupenda kuonyesha watu kwamba tunaomba, tunajua kuomba kuliko wengine. Tena wakati mwingine moyo ndio unaoomba kuliko hata maneno yetu. Na mara nyingi, mniwie radhi, nimekuwa na mashaka na watu wale ambao wana vitimbwi sana katika kuomba na maneno mengi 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 mengi. Hapana, Baba yetu hayuko hivyo. Na akasema kwamba basi kwa sababu utakayoyasema ni mambo makubwa, si umesema huku kwa wanadamu kote hakuwezekana, unakwenda kwa Baba, basi nenda ndani kajifungie, tena mtu asijue. Wakati mwingine kaseme na Baba, kaseme na Baba, kaseme na Baba sirini. Yeye umwambie sirini mambo makubwa yale ambayo huwezi kumwambia mtu yoyote, kayaseme huko, kayaseme huko, kayaseme huko mbele za Baba. Na tena unaposema kuwa wazi tu. Unajua mtu ambaye hayuko wazi na haendi moja kwa moja kwenye point, hatakuwa na maneno mengi na mikunjo mingi, payuka payuka. Usipayuke payuke, nenda kwenye point. Unataka kumwambia nini Baba? Na kumbuka unapofanya hivyo, Bwana Yesu kama anaambia wanafunzi wake, wewe kabla hata hujasema Baba anajua. Kwa hiyo kwa kujua kwamba yeye anajua, hembu mwambie ukweli wote, mwambie ukweli wote. Ndugu zangu, tutakapokuja kuingia sasa kwa undani, tutayaangalia haya yote na maneno yale na maana yake, kama jinsi ambavyo tutaendelea na masomo haya. Kuomba, hakuna kitu cha furaha na baraka kama kuomba. Ni mahali pa kupumua na kujiachia. Nimesema mwanzoni kwamba unakwenda jinsi ulivyo, unajimwaga mbele za Baba. Unajimwaga jinsi ulivyo. Unajimwaga jinsi ulivyo. Na sasa, na ndio maana mzee Yakobo anaangaliza na kuonya. Na bila shaka sasa mtamuelewa vizuri sana mzee huyu anapotuonya na anapowaambia anaowaandikia waraka wake. Hata muombapo mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu au kwa faida zenu wenyewe. Tumemtumia Mungu tu kama muhuri ili tuweze kujipatia mambo ya kujipendeza sisi wenyewe. Hapo baadaye nitaangaliza pia kuomba huko kunavyokuwa katika Agano la Kale, na kwa pale nitasema nini. Ni somo pana sana, ni somo pana sana. Tutakapoelewa vizuri juu ya jinsi ya kumwendea Mungu, tutajua ni nini cha kutarajia kutoka kwa yule tunayemuomba. Ndugu zangu, kwa vipimo hivyo vichache ambavyo nimevitaja, bila shaka sasa unaweza ukanielewa kwamba unaweza ukajua kwamba ni kama mtu ambaye umefanya mtihani. Wewe unajua kabisa kabisa kwamba majibu uliokuwa unaandika ni ya kubahatisha, alafu unategemea upate division 1. Haitakuja kaa itokee. Mambo unayoyaomba majibu yake utayapokea kulingana na jinsi wewe mwenyewe ulivyojihudhurisha kwa vipimo vile. Na somo la leo ambalo tunalifanya kama ni utangulizi tu, tunaandaa tu uchambuzi wa kina jinsi gani tunaweza kwenda mbele za Mungu kwa maombi na jinsi ambavyo tutangoja majibu kwa ajili ya maombi yetu yale. Jambo hili ni muhimu sana, na tutaendelea kama nilivyosema katika vipindi vitatu au vinne ikiwa lazima katika siku zile zijazo. Sasa Biblia Inatumia neno maombi au sala kama neno la jumla, na neno hili ni mojawapo tumelitumia au tumelikuta kule katika aina za sala au aina za maombi, lakini tutalikuta tena hapa katika uchambuzi huu katika yale maneno 9, na hili nalo tena lipo, ambalo ni maombi kwa maana tu ya jumla, na neno la asili linalotumika pale ni proseukomai, maombi. Na hili linasema tu maombi, halisemi chochote juu ya jinsi ya kujihudhurisha mbele za Mungu, wala halionyeshi kwamba ni kwa sauti gani, kwa jinsi gani tunajihudhurisha mbele za Mungu. Je, ni kwa sauti au ni kwa kimya? Ni kwa kusimama au kwa kupiga magoti? Ni kwa kugaragara? Ni kwa kutoa machozi? Halizungumzi hili, linazungumza kwa ujumla wake. Lakini tutayakuta maneno ambayo sasa nimesema kwamba tunavyojihudhurisha yanaelezea kwa kina maombi ya namna gani na kwa namna gani, moja kwa moja Roho anakusukuma kwenda hivyo mbele za Baba. Tutayakuta kule. Na jambo kubwa sana ambalo ningependa kulisisitiza, ambalo lieleweke katika lugha hizi za asili, mambo haya ninaweka kama msingi ili yaeleweke. Tukumbuke kwamba kuomba ni kuabudu, na hata neno kuabudu linatokea kama sehemu ya jinsi ya kuomba. Wakati mwingine nawasikia vijana wangu wanasema nyimbo za kuabudu na hivi kabla ya kuingia katika neno, lakini kuabudu ni kuomba, na kusudi zima la ibada, hasa katika concept ile ya Agano la Kale, kuabudu hasa hasa ni kwa sababu ya kuomba, ambapo sasa baadaye unaweza ukaja ukaunganisha pamoja na matambiko au aina ya sadaka zinazotolewa katika kuabudu kule. Kwa hiyo kuomba ni kuabudu. Hakuna ibada isiyo na kuomba. Ukiondoa kuomba hakuna ibada. Hakuna, haiwezekani. Kwa hiyo kiini cha ibada yoyote ni kuomba. Ni kuomba. Na yeye anayeomba kila anapokuwa kwenye kuomba yupo kwenye ibada. Uninukuu tu, tena zungumza popote kwa sababu niko sahihi kabisa. Na tumeona wakati mwingine kwamba maombi au kuomba ni sehemu tu kadogo katika ibada, lakini niseme hivi, hakuna ibada kama hakuna kuomba. Yeye anayeomba yuko kwenye ibada. Bwana Yesu akiwa katika mlima wa Getsemane yuko kwenye ibada. Jinsi unavyojihudhurisha mbele za Mungu na kuongea naye uko kwenye ibada. Sasa unajua haya mengine, mapambio, nyimbo za kule na hivi, tunafanya ni sehemu za kuifanya ile ibada yenyewe kuomba ikolee. Lakini hata kama hukuyafanya hayo, unapokwenda sirini kwa Baba mbele za Mungu, umekwenda madhabahuni kwa Mungu, wewe upo kwenye ibada. Napigia mstari hili jambo, kuomba ni kuabudu, na maombi ndiyo hasa kiini cha ibada. Na hili ni jambo muhimu sana. Watu wengi naona wanachanganya, na siku hizi tunachanganywa na vitu vingi, vimeingiliana vingi, na walimu wamekuwa wengi. Lakini tulikumbuka hili, na tutakapokuwa tunafanya uchambuzi ule, tutakuja kuona kwa wazi kuomba ndio moyo wa ibada. Sasa ukiona watu wanafanya mambo mengine, hata ukiona katika liturujia hizi za makanisa kuna sala nyingi sana humo katikati, maombi ni mengi sana, ni mengi sana, kwa sababu kuabudu ni kuomba. Kama ni chakula cha Bwana, kuna sala nyingi sana, kuna sala nyingi sana za kuweka wakfu vile vyombo vya neema pale, kuna sala nyingi sana, kwa sababu kuabudu ni kuomba, kuabudu ni kuomba. Na kama hakuna kuomba, hakujafanyika ibada. Niliwahi kumsikia mchungaji mmoja, na hata mchungaji Mama Munga huwa mara nyingi katika ibada hapendi sana. Katika sala za liturujia ya Kilutheri kuna maombi matatu yamewekwa kwenye liturujia pale ambapo kila Jumapili mojawapo kati ya sala zile zinaombwa. Kuna kasala kamoja kafupi, kuna kasala kamoja ni kafupi katika zile tatu, kanapendwa sana na wachungaji na wainjilisti wengi. Lakini wachungaji wengine wanasema hapana, kwa sababu anaona ibada imekuwa ndefu, tumetangaza mambo mengi, tumezungumza mambo mengi hata hayana faida, halafu Sala inakwenda inafanyika kadogo tu, yani inachelewesha. Tena wengine wanairuka wanasema tuombe sala ya Bwana, hako kanarukwa. Ndugu zangu, tumia muda mwingi kwenye kuomba. Kuomba ndiyo ibada yenyewe. Sasa sijui wamejifunza wapi ibada hawa, lakini kuomba ndiyo ibada. Jipe nafasi kuomba. Na kuna wenzetu wengine makanisa mengine wanaomba na kila ombi linawashiwa mshumaa kwa utaratibu mzuri, maombi yanapewa nafasi. Kuomba ndiyo ibada. Na kama unakwenda ibada hakuna kuomba, mnafanya mambo yenu mengine, basi ujue kwamba ibada ile ina kasoro. Na masomo haya mpaka tutakapokuja kuyamaliza mtanielewa vizuri kwa nini ninazungumza hivyo. Chini ya kuomba kwa maana hiyo ambayo nimeizungumza, proseukomai, ndipo hizo aina nyingine zote za kuomba zinaweza kujipanga. Kama vile tulivyokuwa na sala na kuomba, halafu kukawa na vipengele vile vya dua, maombezi pamoja na shukrani. Na hii pia proseukomai ni kama inabeba vingine kwa sehemu kubwa. Pamoja na kwamba kama ilivyokuwa kwa sala zile za kawaida kuna mahali zitaachana. Tutakapokuja kuangalia aina zile tisa tutaona. Na hii ni muhimu sana sana. Kwa sehemu kubwa tutaona pia kwamba zinaingiliana, kwa sababu kuna maneno mengine katika hayo tisa utakuta kwamba ni kwenda kwa kupiga magoti mbele za yeye aliye mkubwa. Ndio maana ya kuomba, ni kwenda kwa kuanguka mbele ya yule aliye mkubwa. Lakini wakati huo huo inazungumza juu ya kugonga. Kuomba ni kugonga mlango ili ufunguliwe. Kwa hiyo unawezekana kwamba ni kugonga mlango ili ufunguliwe, lakini kwa kupiga magoti. Kwa hiyo kuna kuingiliana ambako tutakapokuwa tunaingia kwenye uchambuzi ule, tutakuja kuziona. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tutaweza kuelewa hata ni kwa jinsi gani. Tena vile vile vinategemeana sana. Tutafanya tofautishi, lakini vile vile tutakuja kuviweka pamoja katika uchambuzi ule. Kwa sababu maombi ni kitendo cha mwanadamu kujisogeza au kujihudhurisha mbele za Mungu, ndio maana naita ibada. Basi ni dhahiri kwamba maneno yanayotumika kuelezea tendo lile ni maneno ambayo mwanadamu anatengeneza hiyo lugha. Tunapozungumza juu ya kuomba na vitu hivyo, tunatengeneza ile lugha kwa kulingana na jinsi tunavyoelewa. Na tunapoangalia Agano Jipya, tunaangalia kwa jinsi wale walioandika Agano Jipya walivyoelewa katika mazingira yao na desturi zao, kwamba wanapozungumza unyenyekevu katika kuomba, unyenyekevu maana yake nini? Wanauchukulia vipi? Je, na Wasambaa au Wadigo au Wabena au Wangoni wanapozungumza kunyenyekea katika kuomba, unyenyekevu hawataupata katika mazoea mengine na desturi nyingine, isipokuwa unakuta jinsi mazingira tuliyokulia na kuelewa mambo yanavyotuchukua kwa sehemu kubwa katika kuelewa namna ya kunyenyekea. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe kwamba tutakapokuwa tunajifunza tunaweza kuwa tukawa na mifano mingi hata kutoka katika mazingira yetu ambayo lakini anatusaidia kuelewa. Hatuombi tukiwa rigid, yani hatuingii kwenye maombi tukiwa tumegangamaa tu kama limti ambalo basi tu lipo tu. Ni kama nilivyozungumza kwamba ni utu wetu mzima, hisia zetu zote zinachukuliwa na sisi tunajihudhurisha mbele za Mungu. Hebu fikiria kama unakwenda mbele za Mungu na huzuni, ungependa kutokea mbele za Mungu kwa namna gani? Katika kabila lako mnapoonyesha huzuni mnaionyesha vipi? Wengine ni kwa vilio kabisa kabisa. Ni vilio kabisa kabisa. Kwa hiyo kuna wengine katika kuomba watajihudhurisha kwa njia hiyo. Lakini kuna wengine makabila mengine nasema wanaume hawalii. Sasa inawezekana kwa sababu hiyo inamzuia hata akienda mbele za Mungu hawezi kutoa machozi, lakini wacha, ukiumizwa sawa sawa unalia, si ndivyo? Kwa hiyo mambo haya yote, lugha hizi zote katika maneno yale tisa yatatuonyesha. Lakini napo sio kulialia tu, sio kulialia tu kwa kuigiza. Unaweza ukalia kwa kuigiza kwa sababu labda umeona kanisa zima limelia, kile ukiangalia kushoto kulia Watu wanapiga yowe, analia, nawe ukasema kwamba mimi nitaonekana wa vipi, nawe ukaanza kupiga zako yowe. Sio hivyo. Ni kwa kuguswa na kwa kusukuma. Maneno yale 9 ambayo tutakuja nayo yatakuwa yanaonyesha hivyo. Tunakwenda mbele za Mungu kwa maombi kwa jinsi ambavyo ndivyo tulivyo na tunavyoelewa. Kama ni kwa furaha, Mfalme Daudi alicheza, basi alicheza. Kama ni kwa kuomba, kwa kufurahi, kwa kumshukuru Mungu. Unamshukuru vipi Mungu kwa jambo kubwa sana ambalo unasema yule mtu katika Biblia, kuna mtu yule aliponywa, alikuwa kiwete tangu utoto wake, si ndivyo? Na akapokea kitu kile ambacho hajawahi kukitegemea wala kukitazamia. Asingekipata kwa mtu mwingine yeyote isipokuwa akakipata kwa Bwana Yesu. Ile furaha ilivyokuwa inatiririka, si tunaambiwa wengi walioponywa namna ile wanakwenda wanarukaruka, wanafurahi. Ndugu zangu, ukiguswa kwa jambo la kushukuru utarukaruka tu, utarukaruka tu, utafurahi. Daudi alifurahi, sanduku linaingia katika mji wa Daudi, Daudi akarukaruka akifurahi. Sanduku la Bwana, sanduku la Mungu linaingia katika mji wa Daudi, si kitu kidogo. Daudi akacheza, anasema mpaka nguo zikafanya nini? Zikateleza kidogo. Ni furaha, ni furaha. Kwa hiyo maneno yale yote yatatuonyesha namna hizo, kutuonyesha usiwe rigid unapokwenda mbele za Bwana. Ndio maana labda Bwana Yesu anasema jifungie kwenye chumba, jionyeshe wewe ulivyo katika wakati ule unavyokwenda kwa Baba, jionyeshe jinsi ulivyo, jionyeshe jinsi ulivyo. Ndivyo ipasavyo. Mzee Yohana anasema hatuombi ipasavyo. Nenda kwa Baba jinsi ulivyo. Kama ni moyo wa kuchangamka, changamka mbele za Baba. Na sio lazima wengine waone. Unajua, tunadhani mara nyingi kwamba kufurahi mbele za Mungu lazima na wengine waone. Hapana, sio lazima. Hata chumbani huko ukiwa peke yako unaweza kumshangilia Mungu na kufurahi. Lakini basi ukitokea hadharani na umeandaa pilau pamoja na sisi ukatualika, si vibaya pia. Lakini unapokwenda mbele za Mungu kama ibada ya kushukuru, basi unafanya hivyo. Hata sisi katika mazingira yetu na mila zetu, yapo mambo ambayo hugusa sana jinsi tunavyokwenda mbele za Mungu na kumuomba. Na nimesema kuomba ni ibada. Tunapomwendea Mungu kwa maombi, tunatakiwa kwenda na utu wetu wote jinsi tulivyo, na kujiweka wazi kabisa kabisa mbele zake, pasipo kuigiza, pasipo kujilazimisha, pasipo hata kupenda kumpendeza mtu yoyote. Yupo mmoja tu katika wakati huo wa kumpendeza, naye ni yeye unayemuomba Bwana. Tunavyojihudhurisha mbele zake, tunakwenda jinsi tulivyo. Ndugu zangu, maneno yale 9 mpaka tutakapomaliza tutakuwa tumejipatia utajiri mkubwa, na bila shaka utaweza kutofautisha hata katika namna gani tumezoea kuona kwa macho yetu watu wakijihudhurisha mbele za Mungu na kuomba mbele zake. Tujue kwamba haiwezekani kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Jambo hili nalo ni muhimu sana. Hatuwezi kwenda mbele za Mungu kwa namna hiyo, kwa maombi, kwa jinsi ambavyo tunataka sisi, kwa matakwa yetu tu sisi wenyewe. Na wale ambao wanafanya namna hiyo ndio wale ambao Bwana Yesu anawaonya kwamba sasa ngoja nionyeshe ubingwa wangu hapa, hawa wajue kwamba na mimi najua kuomba. Kwa hiyo mtu utafanya madoido hapo, vituko vingi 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 sana. Kumbukeni wale watu wawili ambao wasema walikuwa kila mmoja kwenye pembe yake, yule Farisayo na yule mtoza ushuru. Yule mtoza ushuru kwa uchungu mkubwa akiwa ameinama anasema tu, niwie radhi mimi mwenye dhambi, niwie radhi. Amekwenda jinsi alivyo. Lakini ukisikia habari za ule Farisayo alivyokuwa anajigamba, unaweza ukanielewa ninachokizungumza hapa. Nenda jinsi ulivyo. Wale ambao wanakwenda mbele za Mungu kwa maombi, si kwa matakwa yao, hali ulionayo inakusukuma kwenda hivyo ulivyo. Na tukumbuke ndugu zangu kwamba maombi yanayojaa kipimo ambacho Mungu anakipenda ni yale ambayo Roho Mtakatifu ametugusa. Na maombi yale ambayo Roho Mtakatifu amegusa kwamba sasa hili nenda mbele za Mungu ni maombi ambayo Utafanya kulingana na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Na Roho Mtakatifu anajua jinsi ya kukuhudhurisha mbele za Mungu. Anajua jinsi ya kukuhudhurisha mbele za Baba. Tukumbuke sana Bwana Yesu aliposema maneno yale katika Yohana mlango wa 14. Niyasome maneno yale ili kuelekea mwisho wa sehemu hii ya kwanza. Yohana mlango wa 14 mstari ule wa 26. Nasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu atafundisha hata ambayo hatuyajui. Mojawapo ni hili la kuomba. Labda tumekuwa waombaji wa kuigiza, wa kupendeza watu, kujionyesha, mfano wa Bwana Yesu alivyoonya kule. Lakini hakuna ombi ambalo ni la kweli linalopelekwa mbele za Baba kama Roho Mtakatifu hakukuonyesha, hakukupeleka. Na yeye anajua cha kuomba, anajua jinsi ya kuomba, anajua kuunganisha, na ndiye yule ambaye anafungua na mioyo yetu. Hapo Steven, sema tu, mwagika, sema mambo yote, hata hilo unaloona aibu liseme tu, liseme tu, liseme tu, kwa sababu uko mbele za Baba. Usipomwambia huyu hakuna nafasi tena. Mwambie, mwambie, mwambie Baba, kwa sababu anajua. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kutuhimiza hivyo. Lakini pia nimalize kabisa kwa kusoma mlango ule wa 8 wa Warumi mstari wa 26 mpaka ule wa 28. Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 mpaka mstari ule wa 28. Hatuwezi kwenda mbele za Baba pasipo kusukumwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaweza tukaenda wenyewe kiunafiki unafiki tu, kwa mabavu mabavu, kwa maonyesho onyesho tu, lakini hata Biblia waliotutangulia wanatuonya. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Ndugu zangu, na Mungu atusaidie sana. Na kwa leo ni vizuri kufikia sehemu hii. Kesho kutwa sasa tutakaporudi tutaanza maneno yale 9. Nitataja kila moja. Leo tumeangalia neno hili moja tu ambalo ni la jumla maana yake, na ndio limetupa upana huu wa kuelewa neno lile ambalo tumesema kwamba ni proseuchomai, sala, maombi tu kwa ujumla wake, hakuna kinachoongezwa. Sala, maombi, maombi, kuomba. Na tukasema Roho Mtakatifu lazima atusukume katika hilo, lazima atuongoze katika hilo, kwa maana hakuna anayeweza kwenda kwa Baba asipoongozwa na Roho huyo, na tena Roho anajua nini cha kuomba. Na Mungu atusaidie sana, tutakaporudi tena tutaendelea kuanzia hapa tulipoishia, na tuombe. Mungu Baba uliye mtakatifu, tunakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia na atapata nafasi ya kusikia neno hili. Wewe Mungu unayejua, na wewe Mungu ambaye unatufundisha kuomba kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, kaendelee kutufanya kuwa wanafunzi wako na wafuasi wako tunapokwenda katika safari hii ya kuendelea kujifunza juu ya kuomba, juu ya jinsi ya kujihudhurisha mbele zako. Ni kwa namna gani tunapaswa kuja mbele zako na ni mambo gani ambayo tunapaswa kuja nayo mbele zako. Katupe Roho wako Mtakatifu kwa wingi, yeye ambaye ndiye anayeweza kutusaidia katika hayo, ili tusiwe wanafiki katika kuomba, tusiwe waigizaji, na tena tusije na mambo yetu tu. Tuwe wazi mbele zako, tena tukija mbele zako kama jinsi upendavyo wewe. Tunaomba sana kwa neno hili ukatubariki na tupe tena nafasi za kuendelea kujifunza katika yale yafuatayo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amini.